So mimi naomba Trump, tupe muda. Hakuna sahi dawa ya TB kwa watoto. Unapozaa mtoto, kwa wale wamezaa kama mimi, kuna dawa lazima mtoto apewe anapozaliwa tu. Saa hii for the last 2 months hakuna hiyo dawa. Unapoenda clinic hakuna kupimwa ukimwi. Unafikiria tunaenda wapi? Hakuna. Manake muda ni mchache. Nashukuru wanaovaa long. Nimeona Mheshimiwa Spika long inamsaidia miguu huwa imekaa hivi. Sasa huwezi jua anapovaa longi, alileta longi ikasaidia. Mimi leo nimevaa hii, alikuwa anavaa Charles Njonjo longi hii. Sawa. So naja kwa mada. Kwanza anapiga Kindiki. Kindiki kwanza, hata mimi nikutane usiku naweza mtandika mangumi mengi sana, niwezi. Ana kilo, sauti pia ni kama ya mama. Naweza mtandika vibaya sana.
Mr. President.
Hatoshi kwa Gachagua.
Mr. President.
Kuna nini?
I'm the speaker. With the withdrawal statement. Kindiki is the deputy president wa Kenya.
Ndio sasa atoe hiyo kofia deputy, mimi na yeye one on one. Kofia deputy ya simu ametoa. Mimi na yeye one on one sasa. Hatoshi hapa. Kwa hivyo nasema ya kwamba bwana Spika, wacha kubabaika babaika bwana. Hii Kenya iliokolewa na watu na watu waliokoa nchi. So nasema ya kwamba kule Kindiki hamwezi Gachagua. Tushaona ishara. So hapa hata hakuna haja ya kujadili. Kindiki afanya kupewa tu na Ruto. Ndio maana hata alipigwa kofi na Faruk kwa State House. Andiko ambao piach. Akaja amevaa miwani, uso ulikuwa umefura. Nyinyi hamkuwa mnajua hiyo maneno. Nikija hapa kwa Kalonzo kwa upinzani. Kalonzo na Gachagua ni wazuri, lakini ugumu ndio mwingi. Kalonzo hana pesa, Gachagua ana pesa na hatoi. Watu walianguka na udongo kule Mai Mahiu, Gachagua alipeleka 10,000 peke yake na watu walikufa. So kina Kalonzo bila kumnasa Bwana Uhuru kutakuwa na shida kidogo. Siasa ya sasa yataka pesa, bila pesa husongi. So mpaka watafute mdhamini wa kishua, na vile anaona pia hawa jamaa Gema wanaanza kidogo kumtenga Kalonzo. Huyu Kanini alikuwa nani yule kwa tembea na Kalonzo juzi, asema candidate wao nani? Matiang'i. Kwa nini anaanza kugeuka? Kama tushaamua ni Kalonzo, ni Kalonzo. Mambo ya kuleta candidate wengine tuende waongee ni kupoteza muda. Naja kwa Trump. Jamani, wanaosema kwamba Trump afanya vizuri na ni huruma sana. Tena nawasikitikia. Trump kwanza alikuwa atoe warning kama ya mwaka mmoja kwamba anaenda ku withdraw hizo services. Ukienda hapa kwa muziki wa ndugu zetu wa Kamba, si wana muziki hapa kila Jumamosi. Asubuhi ikifika ni Mungu kaa na condom ndio zimejaa hapa. Za bure zile za Trump. Sasa wao ndio leo wanasema ati Trump amefanya vizuri. Mtatoa wapi hizo condom za bure? Mtatoa wapi? Na condom moja siku hizi ni 100. Utanunua unga ama utanunua condom? So mimi namuomba Trump, tupe muda wa mwaka mmoja tujipange. Hamna dawa ya ukimwi, hamna dawa ya ukimwi, huwa ni bure. Je, zikianza kuuzwa, si ndugu zangu Homa Bay na Kisia na Kisumu watakwisha watu pale? Hakuna mtu atabaki pale, manake wao ndio wanaongoza, si siri, kwa sababu ya kuridhi wanawake ambao wamefiliwa na mabwana zao. So mimi naomba Trump, tupe muda. Hakuna sahi dawa ya TB kwa watoto. Unapozaa mtoto, kwa wale wamezaa kama mimi, kuna dawa lazima mtoto apewe anapozaliwa tu. Saa hii for the last 2 months hakuna hiyo dawa. Unapoenda clinic hakuna kupimwa ukimwi. Unafikiria tunaenda wapi? Hakuna kupimwa ukimwi. Maanake ilikuwa tunapima ukimwi free, si ilikuwa free? Free. Courtesy of American government. Saa hii hakuna kupimwa ukimwi. Tunaelekea wapi? Zile gains tumepata miaka hii yote itafutwa na siku mbili jamani. So unapokuwa hapa na unasherekea hilo jambo kwa vile una chuki na Ruto, hapo unakosea. Usipinga Ruto tu kwa kila kitu, maanake Ruto ni rais, na Ruto akikosea sisi pia tumeumia. So naomba Bwana Trump, tafadhali turegeshee hizo misaada ya kupima ukimwi.
Turegeshee madawa ya ukimwi, turegeshee madawa ya TB, turegeshee ile kondom ya Trust ya bure. Manake bila hiyo kondom usifiche, kuna hatari. Madereva wa lori iko hapa, wanaposafiri mabibi zao wanawekea kondom kwa bagi. Mume wangu, hii jilinde nayo, sio siri, si mnawekewa kwa bagi eh? Hii tumia, manake kuna Wakamba njiani hapa, we matata.
Mr. President, please usitaje kabila ya mtu, kuna kama jana wanafanya nini? Akija media kuwa na nidhamu kidogo.
Bwana ndugu yangu Mtito wa Ndei, nani washapita Mtito wa Ndei? Nishapita Wakenya wako Mtito wa Ndei. So naomba serikali kama wamejiondoa, Ruto, bwana Ruto mheshimiwa, jipange vile tutapata kondom ya bure. Manake hii kazi haitawachwa leo, kazi bado linashika moto. Hatutaki tupoteze yale gain tumefanya. Ukimwi ilikuwa inaangamiza Wakenya wengi, dawa ilipokuja sasa huwezi jua mtu ana ukimwi. Hata wewe mheshimiwa spika amenona, inaweza kuwa anameza zile vitu. So naomba ya mwisho tena, naomba hata pasta amenona, inaweza kuwa ni hiyo midudu amekuwa amemeza. Naomba jameni,
Bishop, what is it?
Mr. Speaker, tafadhali tuko hapa kujadiliana mambo muhimu.
How do you proceed, mheshimiwa?
I withdraw kwanza, Bwana Speaker.
No, mimi naona unaongea kitu kibaya, hakuna daktari ambaye amepima mtu. Proceed, mheshimiwa.
Asante for protection. Asante for protection, Bwana Spika. So namalizia kwa kusema jameni, leo nimesoma mtandao Wakenya kule Amerika wawili wapiga simu hadi kuna Wakenya wamekaa illegal. Wakenya wenyewe kwa wenyewe kule Amerika waanza kuwekeana vitina. Na kuna hii kadi inaitwa nini? Green card ukipata sio unaishi Amerika. Je, ukipata green card leo wewe Makatu vile naona wateseka na baki kwa mgongo saa yote. Uweze enda Amerika? Si utaenda? Si utaenda? So mimi nawaomba jameni, Rais wetu Ruto tunakupenda. Wewe ndio rais, ingawa hapo mwanzo tumekwaruzana kidogo, lakini tushasameana. Tunakuomba, tunataka kuona upimaji wa ukimwi umeanza mara moja katika hospitali zetu. Tunataka tukienda kwa bar pale kwa choo tupate kondom za bure. Nataka dawa za TB ziendelee kuwa za bure. Watu hawana pesa ya kununua dawa za TB, watu hawana pesa. Ndugu zanguni, tusisherekee hilo jambo. Trump mimi naona ni chizi fresh tu. Kwanza umri wake umruhusu kuwa rais. Huwezi amuka na unakata kitu mara moja mpaka upeane notice, mpaka upeane notice. Kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anakaa hapa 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 juu, alikuwa na ukimwi, alikuwa yoara, hatuwezi jua ni mtu, but miaka 10 mpaka leo huyo jamaa yuko tena, huwezi jua ana ukimwi. Kwa sababu gani? Ya hiyo madawa yanasaidia. Je, leo iwe withdrawn mara moja itakuwaje? Na ndugu zangu kama bwana Spika, wao hawatumii condom, hawatambui condom, si watakwisha? Asanteni sana.